Beats on the beat.
Afande, kazi ulotutuma tutafanya kwa usahihi, tutaongeza bidii kwenye utendaji. Dhamira ni kukuza uchumi na kutoa elimu kwa vijana wa taifa hili, hilo ni jukumu letu. Raia na mali zake ni jukumu letu kuwalinda wa taifa hili, hilo ni jukumu letu. Umevishwa nishani na Rais Hussein Mwinyi, juhudi na ufanisi afande daima wewe. Unachekecha akili kutafuta lile na hili, kuiweka JKU kwenye nafasi mzuri, na unapenda sana michezo kanali daima, we kiongozi shujaa, hongera hongera. Na unapenda sana michezo kanali daima, we kiongozi shujaa, hongera hongera. Jambo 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 jambo. Alokuleta JKU hakukosea, zetu baraka baba twakumiminia, akuepushe na mabaya twakuombea, ukae salama baba. Sura na tabia yako baba wafanana, ukanali daima, Mungu akuweke baba. Umewapandisha vyeo askari wengi sana, ukanali daima, Mungu akuweke baba. Unachekecha akili kutafuta lile na hili, kuiweka JKU kwenye nafasi mzuri, na unapenda sana michezo kanali daima, we kiongozi shujaa, hongera hongera. Na unapenda sana michezo kanali daima, we kiongozi shujaa, hongera hongera. Jambo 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 jambo.
Stone Beats on the beat.
Afande, kazi ulotutuma tutafanya kwa usahihi, tutaongeza bidii kwenye utendaji. Dhamira ni kukuza uchumi na kutoa elimu kwa vijana wa taifa hili, hilo ni jukumu letu. Raia na mali zake ni jukumu letu kuwalinda wa taifa hili, hilo ni jukumu letu. Umevishwa nishani na Rais Hussein Mwinyi, juhudi na ufanisi afande daima wewe. Unachekecha akili kutafuta lile na hili, kuiweka JKU kwenye nafasi mzuri, na unapenda sana michezo.
Kwa sababu nyingi tu, lakini moja katika sababu ambayo tulikuwa tunayo ni kwamba wanawalea vijana wetu. Kwa hiyo vijana ambao wanawalea wanaweza wakatufaa sisi, wanaweza wakawafaa watu wengine, lakini pia wanaweza wakalifaa taifa. Kwa hivyo tuliona kwamba kuna sababu ya sisi kuchakarika pamoja na uhaba wetu, pamoja na umaskini wetu, lakini na wao vile vitu tuwasaidie. Katikati hapo kulikuwa kuna mazingira tuliahidi kwamba pengine tungetoa hicho ambacho tuliwaahidi ndani ya kipindi kile ambacho kabla mwezi wa 6. Lakini bahati mbaya, bahati nzuri, kulikuwa kuna mazingira ambayo hakuwezesha kuwepo.
Hasa mimi sikuwepo. Kwa hivyo baada ya kurudi nikamwambia Mwalimu Sishu, kwa hiyo nikamwambia ile ahadi muungwana lazima aitekeleze. Kwa hiyo tumekuja hapa, tumewapa taarifa na nashukuru kwamba taarifa mmeipokea japo kwa haraka haraka. Mmekuja, tumecheza mechi, tumemaliza salama. Lakini kwa shauku ambayo ninaiona, naamini kwamba hii mechi itabidi irejee kwa sababu hii haikuwa rasmi sana. Matokeo yanaonekana hayaridhishi sana, lakini na muda pia hauko sawa sawa. Lakini na waamuzi pia tunataka waamuzi ambao pamoja na kwamba muamuzi yuko sawa, lakini waamuzi wale official ambao watakuwa wametimia, yani mechi ambayo iko rasmi kabisa. Na inawezekana si kwenye uwanja huu, lakini pengine kwenye uwanja ambao utakuwa kidogo ambao una hadhi na yale ya kuzidisha yale mahusiano yetu. Kwa hiyo ndugu viongozi wa JKU, ninachotaka kusema kwamba sisi mwenyekiti wetu hapa atawakabidhi vile ambavyo tulikuwa tumeahidi. Moja, tutakabidhi pisi 50 za jezi kwa ajili ya wachezaji pamoja na stocking zake. Lakini la pili, tutakabidhi mipira 5, tutakabidhi bibs pisi 20 kwa maana 10 mara 2. Lakini pia kwa sababu nyinyi tayari ndio mtakuwa mmepata, lakini na viongozi ambao wanawasimamia, wanawahudumia yani kila siku, yani viongozi. Kwa hivyo tumekubaliana kwamba angalau na wao tuwapatie. Kwa hivyo na wao viongozi tutawapatia trek zao pamoja na fulana 2 kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi katika maendeleo yenu. Kwa hivyo viongozi, sisi hatuna zaidi isipokuwa sisi tunawashukuru sana. Karibuni sana, tuko pamoja wakati wote, na tunaahidi kwamba chochote kile ambacho tutakuwa tumekipata katika mazingira yetu, basi tutahakikisha kwamba na sisi tunakuja na tunawasaidia. Na tumepanga na Captain Sishu wakati wote, pengine mwezi ujao tutakuja. Naamini kuna changamoto nyingine za hapa na pale ambazo yeye anazijua, hakuja kukufanyeni waspy, lakini ameniambia. Kwa hiyo nimesema na sisi tutahangaika kwa nafasi zetu, na sisi tutahakikisha kwamba tunazitatua. Baada ya kusema hayo, mwenyekiti nafikiri kama una zaidi itabidi useme, kama hamna. Kwa hivyo tunaomba uwakabidhi vifaa, alafu kiongozi wa JKU atasema mawili matatu, lakini pia tunaomba utupelekee salamu kwa viongozi. Nani mzee nani hayupo? Mzee Atai naye vile vile mtampa salamu, kwa sababu wakati tulipokuwa tukizungumza hapa yeye alikuwepo.
Kwa hivyo popote tulipokutana, na shaka sura mnaziona, tushaonana mara nyingi tu katika uwanja wa Kaizer Star, lakini hatujatosheka sisi kufika katika uwanja wa Kaizer Star. Tunataka tuje sana sisi huko, msiwe mnakuja nyie tu, ili undugu ufane zaidi. Kwa hivyo mimi sina mengi zaidi ya kuzungumza, kujua alishatua ili labda nimpe mwenzangu kiongozi kidogo naye atoe machache.
Kwa niaba ya uongozi wa JKU tunashukuru sana kwa kile ambacho umetupatia. Lakini pia ujumbe tutaufikisha kwa viongozi akiwemo Mwalimu Masudi Atai na wengineo. Lakini pia tunajiandaa zaidi kwa sababu kesho tuna mashindano uwanja wa Mau, karibuni sana. Tunaenda kumpiga mtu nyingi kesho tukijaliwa. Manake kikosi hasa hakijaingia hapa leo. Hichi kikosi hasa chenyewe kitocheza kesho hamna hata mchezaji mmoja nafikiria, au vipi kocha? Hakuna hata mmoja hapa. Tumewaweka kwa ajili ya mechi ya kesho. Sawa eh? Hawa tumewaleta tu wale wengine waliokuwa chini chini tu kidogo. Kwa hiyo kutakuwa kuna ushindani mkubwa, mjiandae. Sie mambo yetu tunafanya kama Yanga vile. Mtu tunampiga 4 5. Kwa hiyo mjiandae kwa sababu tushakuoneni mchezo wenu hapa tu kidogo kijasho kidogo. Hawa vijana tu wamekutoeni kijasho kidogo. Kwa hiyo mjiandae. Asante sana, tunashukuru. Asante.
Vifaa hivi itakuwa ni chachu ambapo mtipovivaa hivi mnaikumbuka Kikungwi Star. Kikungwi Star jinsi ilivyo. Kwa hivyo huu ni undugu unajionesha leo katika kiwanja cha Kikungwi Star. Kwa hivyo tupo pamoja, vifaa ni hivi na ndo stocking, japo ndo Yanga wanasema, lakini wekundu umo umo. Kwa hivyo vyote tuvivae, tusiweke utamaduni huu wa Yanga na nini, vyote vyetu hivi tuvae moyo mmoja, au vipi?
Tunashukuru.
Asante sisi. Viongozi nataka anakaa kwenye benchi, lakini wanakaa wanaonekana kama wao kweli ni viongozi Wa timu. Kwa hivyo hivi leo vyote, kwa hivyo hivi ni vifaa na mpira wetu ni huu. Mipira Mipira mitano, lakini mingine ndio iko kule, lakini ndio tunaonesha huu ndio utotoa mifano ya mipira yote ile iko kule.
Mipira mitano hiyo.
Kwa hivyo mimi
Ngoma hizi
hizi bibs hizi. Hizi bibs za kuingia uwanjani kwanza za mazoezi, mbali kuvaa jazi. Kwa hivyo sasa twende na wakati. Tusiingie na fulana hizo hizo napiga mazoezi na mechi hizo hizo, tubadilike. Kwa hivyo vifaa hivi ndio vitavaliwa mwanzo kabisa hivi. Asante sana.